Miraji, bwana, usajili Simba wameshuka wakina Fabrice Ngoma, wakina Gramo, tumewaona wakina Onana, lakini kubwa zaidi Luis Jose Miquissone Konde Boy.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Wanakwambia usiyempenda kaja, usiyempenda karudi.
Ndio. Ndio.
Amerejea tena kutoka Al Hilal ya pale Misri.
Ndio.
Konde Boy huyu aka mwaga maji afu anasafisha mwenyewe.
Ndio.
Ndugu yangu Miquissone kurudi wekundu wa Msimbazi.
Yeah. Yeah.
Ndugu yangu, kuna kitu gani unaweza kukiongea hapa kwa Miquissone?
Kwanza mimi kwa Miquissone kurudi Simba, kwanza mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana Miquissone kurudi Simba. Na kitu kikubwa sana ambacho nilichofurahi mimi Miquissone kurudi Simba, kwanza yani aje kwanza upya. Miquissone alivyotoka Simba hakuwa na namba mzuri. Kaenda National Ahli, alicheza mechi za mwanzo sana kipindi kile ipo Pitso Mosimane, lakini toka alipoondoka Pitso akaa na maisha magumu sana. Na kabla hajaondoka Pitso, kipindi vile vile Pitso yupo, aliandamwa na majeruhi fulani, na hata alipopona kwenye majeruhi akapoteza mvuto kwenye kikosi, akatolewa kwenye mkopo, na msimu huu ulioanza wote Miquissone katika maisha ya National Ahli alikuwa kwa mkopo. Na hata kwenye mkopo kwenyewe alipokuwa anakwenda, Miquissone alikuwa hana namba mzuri, wala tusidanganyane. Umeona, tusidanganyane, ni kitu ambacho kipo wazi. Miquissone toka ondoke Simba hana maisha mazuri katika ndani ya uwanja, nje ya uwanja sijajua, lakini ndani ya uwanja hana maisha mazuri. Ila sisi tuna bahati na wachezaji ambao wanaondoka kwa baraka Simba. Ni tuna bahati nao kwa sababu kama unamkumbuka Emmanuel Okwi, Okwi kashaondoka Simba zaidi ya mara mbili, anaenda katika mafalme za Kiarabu huko na anakuwaga anaga namba mzuri, lakini akija Simba anakiwasha kama kawaida. Aliondoka Chama kama unakumbuka hapa, hakuwa na namba mzuri Berkane. Kaja Simba hapa kakiwasha. Kwa hiyo mimi hata kwa Miquissone, kwa sababu aliondoka kwa baraka zetu, karudi kwa baraka zetu. Alafu kwa staili anacheza Miquissone, mimi na imani kwa muda mfupi sana anaweza akajipata. Tumpe muda kidogo, tumvumilie kidogo, atajitafuta, atajipata, kwa sababu ni wachezaji wachache sana wenye staili kama Miquissone ndani ya nchi yetu hii. Ni wachache mno wenye staili kama yake. Kwa hiyo na imani kwa Miquissone, mimi upande wangu hawezi kunidondosha.
Wapo ambao wanakuambia kurudi kwa Luis Jose Miquissone ndani ya Simba kama mtu ambaye amefeli. Yaani watani wanakuambia ni kama mtu unatapika matapishi afu unayarudia kuyala. Yaani Simba amerudia matapishi yake, hamna kitu chochote ambacho amekifanya. Bwana, maneno hayo kutoka kwa watani wako, mashabiki wa Yanga. Vipi hayo?
Unajua siku zote maneno ni yapo. Unajua Simba na Yanga tuna matani sana, kwa sababu hata sisi tunawatania sana kuhusu tamasha lao la jana. Lina mapungufu mengi sana, si ndio? Lakini huwa kwangu mimi nachukulia kwa sababu ni kitu ambacho cha burudani, nachukulia kawaida, lakini kuna baadhi ya watu bado wapo wanawatania sana kuhusu jana. Wengine wanakwambia waliingia bure, wengine wanakwambia wajajaza uwanja, wengine sio wanakwambia mlirudia wasanii. Yaani kuna vitu fulani vya utani utani, ila kwa sababu kwangu mimi nilikopo kitu ambacho kama cha burudani, yani kama bonanza fulani, mimi nimeona hizi tu, sipo huko. Kwa hiyo hayo kama matani ni sawa, lakini wanatakiwa wakumbuke kwa klasi alikopo nayo Miquissone, si ndio? Hebu wajifananishe na timu yao, wana mchezaji gani kama Miquissone? Sijui unanielewa? Kwa klasi alionao nayo Miquissone, wajifananishe kwenye timu yao, wana mchezaji kama klasi ya Miquissone. Wakishampata afu warudi bwana mtu fulani, afu tuchambue Miquissone na yule. Sijui unanielewa? Sisi tunakubali Miquissone alipokwenda hajafanya vizuri, hilo lipo wazi wala lifichiki na nyinyi mnalijua, si ndio? Lakini sisi tunasemaje kwa Miquissone alivyokuwa na kiwango chake, yani Miquissone alivyokuwa na ubora wake anavyojitambua, sisi tunaona Miquissone anapita. Umeona Miquissone anapita pale Simba, atakuwa kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo hayo mzee wangu ni matani, ila mimi katika mtu ambaye alofurahi Miquissone kurudi mmoja wapo mimi. Mimi nimefurahi sana Miquissone kurudi kwa sababu ya vitu viwili. Cha kwanza, tulikosa mchezaji kama aina Miquissone. Alafu cha pili, toka ondoke Miquissone, naona kama aliondoka na upepo wa makombe.
Acha masiala.
Sasa toka ondoke Miquissone tumechukua kombe gani? Zaidi ya Mapinduzi tumechukua kombe gani? Na Mapinduzi unalijua Simba na Yanga sisi wala sio kivile. Toka ondoke Miquissone hakuna kikombe cha ndani tulichokichukua. Kwa hiyo mimi naona kama aliondoka na upepo wake. Kwa hiyo alivyorudi mimi naona kama ule upepo wa makombe karudi nao.
Kwa Miraji, unataka useme kwamba Miquissone amerejea, kwa hiyo Simba inarejea kwenye furaha tena.
Kwani huioni? Wewe huioni sasa mashabiki wa Simba tulivyokuwa tuna furaha?
Mtu sasa hivi unavaa jezi ya Manchester tu mtu anakuita mzee wa Simba vipi?
Kwa kupiga nyekundu tu akuita mzee wa Simba.
Unaambiwa akuita mzee wa Simba, jamani mimi United. Hii sio Simba, hii United. Kwa sababu wanajua jinsi tulivyokuwa tuna burudani. Mzee wangu sasa hivi Simba tuna hype sana. Ukitaka kuamini, angalia kwanza hata kile kitu ambacho tulichokitengeneza kuhusu uzinduzi wetu wa jezi. Si ndio? Tulisababisha mpaka nyimbo za Bongo Flava zote zisimame. Yaani tulifunika kila kitu.
Wazungumzie kibegi tu.
Kila kitu. Goma lilikuwa kibegi tu. Kuna vitu vikubwa sana hapa vilipita, lakini issue kibegi tu. Sijui unanielewa? Watu mpaka mataarifa ya habari Ulaya watu wacheki ni issue ni kibegi tu. Umeona? Sisi tunafurahi. Si ndio? Pili, sajili wanazosajili viongozi wa Simba wanatuletea wachezaji wazoefu na wachezaji ambao walikuwa tayari. Wanaijua ligi ya ndani na wanajua na mashindano ya nje. Sijui unanielewa? Kama Miquissone anajua mashindano ya nje, anajua ligi ya ndani. Si ndio? Ukiangalia Fabrice Ngoma, viwanja vya Afrika vyote anavijua hivi. Sio mara kwanza kuja Tanzania hapa. Sijui unanielewa? Mara kibao anakuja. Na kuhusu uwezo wa Fabrice Ngoma mwenyewe unaojua. Na wanachokimbia kwa Fabrice Ngoma sio uwezo. Wanakwambia majeruhi. Yaani uwezo wanakubali. Ila wanakwambia yule ni majeruhi. Mimi wanachonifurahisha uwezo wa Fabrice Ngoma wanaukubali. Ila wanakwambia yule ni majeruhi. Kwa hiyo sasa yale majeruhi alikuja Shabani Juma, si wenyewe tuliongea hivyo hivyo. Yule pancha akina toa mwisho Shabani Juma akacheza misimu hii hajapata majeruhi hata ya wiki.
Miwili.
Kwa hiyo na Ngoma naye atakuwa hivyo hivyo.
Bwana, kuna stories zilipita katikati hapa bwana.
Yeah.
Si namba 6, si Fabrice, si aliibiwa airport.
Ndio. Ndio.
Bwana wewe Miraji wewe. Airport ndio mitaa yako bwana.
Ndio.
Mtu penyezee kidogo hivi. Aliibiwa kweli namba 6 yao? Mkamchukua nyie.
Uzuri alivyoingia Fabrice Ngoma wala sinikutanie mzee wangu. Mimi siku hiyo kwanza sikushuhudia hilo tukio. Lakini kuna baadhi ya watu vyanzo vyangu vya ndani niliwauliza. Umeona wakiwepo maeneo hayo hayo wameniambia ni kweli. Ile tukio ni kweli wala sio uongo.
Sasa alipitia wapi? Maana Terminal 3, Terminal 2.
Lakini ile tukio kuja kuliangalia, ile tukio sio Fabrice Ngoma alikuwa anakuja kwa sababu ya Yanga, sio kweli. Yule Fabrice Ngoma alikuwa anakuja kwa sababu ya Simba na Yanga.
Yaani
Yaani alikuwa anakuja kwa wote wawili.
alikuwa anakuja lakini elewe enda wapi.
Kwa sababu
Yaani kama mtu ambaye kajitolea ngoja niende Tanzania.
Yanga waliongea naye ila maongezi alikuwa hajafika mwisho. Simba walifuata mara pili, waliongea naye maongezi yashafika mwisho. Na Yanga Fabrice Ngoma aliwaambia mimi tarehe fulani narudi nakuja huko. Nikija tutamalizia maongezi yetu. Si ndio? Sasa ile tarehe na Simba nayo ndio wamekuja kumpokea mtu wao ambao washamalizana naye maongezi akiwa huko huko. Sasa Simba wakaja kupata detail kama bwana huyo Ngoma kuna watu wanakuvizieni.
Watu
Sasa kutokana sisi tuondoe jamu, si ndio? Na sisi watoto wa tauni, basi nyinyi mtaendelea kukaa jamu, sisi tunaondoka na mtu wetu.
kwa kampitishia wapi?
Mzee wangu humo kuna mambo mengi sana. Yaani au mambo ya humo ndani ndugu yangu tuyaache. Lakini kwa kuibiwa mchezaji kaibiwa kweli.
Naona watu wakabadilisha juu kwa juu pale akaitwa Skudu. Yaani namba 6 ikageuzwa ile baada ya kukosekana yule Ngoma yule. Akatafuta namba 6 mwingine, wanakuambia wenyewe namba 6 wa mchongo.
Hiyo wanaposema tu namba 6 ya mchongo, si ndio? Ni sawa, wakisema wa mchongo, wakisema sio wa mchongo ni sawa. Kikubwa tunahitaji ile kiki aliyopewa namba 6, Skudu aifanyie haki. Kwa sababu ile kiki nayo ilienda sana ya namba 6. Kwa hiyo sasa kama kiki ya namba 6 kama imeenda, alafu Skudu hajaifanyia haki, mzee wangu kuna vitu vingi sana tutaliongelea hilo jambo kama kweli yule wa mchongo. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kudhibitisha wa mchongo kwa sababu Skudu mimi kuna baadhi ya michezo nimemuona, ukiacha mchezo wa jana, ni mchezaji ambaye mzuri, ana uzoefu na mashindano ya nje. Mashindano ya ndani kwenye ligi yetu ndo kaingia, lakini mashindano ya nje ana uzoefu nao, umri mnamruhusu. Na ukishamwona mtu ana miaka 33, maana yake kapita kwa makocha wengi sana wazoefu. Hata brain yake katika kufundishika ni mwepesi sana. Kwa hiyo kwa sababu kashapita kwenye mitihani mingi sana. Kwa hiyo kwa uzoefu Skudu kwa upande wa makocha nao na uzoefu wa nje wanao. Kwa hiyo sisi tunasubiri kiki ya namba 6 hii, Skudu asizime.
Asizime.
Skudu asizime. Hii kiki namba 6 Skudu akija kuizima, sisi tutaongea vitu vingi sana. Tutasema kweli wa mchongo.
Kweli wa mchongo.
Lakini kama Skudu atakiwasha, tutarudi kule kule bwana, kumbe sio Fabrice Ngoma bwana.
Ila Simba mpya inaonekana inatisha ndugu yangu. Watu wamesajili, zigo umewekwa.
Ipo wazi, ipo wazi, ipo wazi. Mzee wangu ipo wazi. Tumesajili wachezaji ambao walikuwa tayari. Tumesajili wachezaji ambao walikuwa tayari. Kikubwa tunasubiri utekelezaji tu. Kwa sababu ukija kuangalia katika wachezaji ambao Kwa Simba na imani unaweza kusema ambaye hakuwa tayari. Naweza kusema ni nani Chilunda. Chilunda hakuwa vizuri ndani ya misimu miwili, ila akijitafuta atajipata. Tumeona wachezaji wengi hawakuwa tayari, lakini wamefika sehemu na timu ambayo ilikuwa ipo physical kabisa. Wamejitafuta, wamejipata. Mfano mdogo Mudathiri haya. Mudathiri haya hakuwa tayari. Alifika sehemu ambayo katika nafasi yake kuna watu sita na yeye aliingia wa saba, na katika watu sita kuna watu tayari washajitengezea ufalme wao, lakini yeye ndo alienda kujitengezea ufalme ndani ya siku kadhaa tu. Na hata ukija kuangalia kama yule hakuwa tayari, angalia mkataba atolompa mwanzo Yanga. Yanga mara kwanza alimpa mkataba miezi 6, maana yake unaona kabisa kama huyu hayupo tayari. Lakini ule mkataba miezi 6 bwana yule kaupindua. Sasa hivi kala miaka sijui miwili, sijui unanielewa.
Watu wanazali duniani.
Sio na Zari, watu wanajua, uwezi ukasema Zari mzee wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia Mudathiri haya ni Zari?
Chilunda anakuambia kama zali la mentali.
Chilunda sio Zari. Yaani watu wamemfuatilia profaili yake, si ndio? Wamemuona kabisa. Unajua uzuri wa Chilunda, nakwambia kitu kimoja, kwa nini Simba wamemchukua? Chilunda kipindi akiondoka nje, si ndio? Huwa anaondoka kwenye ubora mkubwa sana. Akienda nje anapoteza ubora wake. Akirudi anajitafuta, anajipata, anaondoka tena nje. Hiko ndo sababu Simba walichomchukua. Kama Chilunda akijitafuta anajipata kwa muda mfupi, umri unaruhusu, uzoefu unamruhusu, si unanielewa? Alafu kuja kumwangalia Chilunda kwa staili anaocheza.